Wa Mungu.
Love of God.
Upendo wa Mungu Ni ya kwamba hawezi kubali mtenda dhambi akufe kwa dhambi.
Love of God. That he cannot allow human being to die in sin.
Hawezi ruhusu ujifiche kanisani
He cannot allow us to hide in church
na tuendelee kuogelea katika dhambi,
and continue indulging in sin.
Bali anataka tukaweze kuondoka katika dhambi,
But he wants us to come out of sin.
Jinsi alivyozungumza na yule mwanamke
The way he spoke to that lady
wakati makuhani walimleta mbele zake,
when people brought her before him and they had planned themselves that today
wakawa wamejipanga ya kwamba siku ya leo lazima tutapata njia ya kumhukumu na kumshtaki Kristo.
We must find a way to punish this lady.
Na wakaweka yule mwanaume kando
And they placed her aside and came themselves and they told Jesus
na wakakuja wenyewe na wakaambia Yesu ya kwamba sheria ya Musa inasema
that according to the Moses law,
yeyote ambaye atapatikana katika uzinzi
anyone who will find herself or himself in sin
na apigwe mawe na afe.
Will be killed by stone.
Na huyu mwanamke hapa amejipata katika uzinzi.
And this lady here Has found herself in adultery.
Kwa hivyo Turuhusu tukaweze kumuua.
So please give us chance to kill her.
Haleluya!
Praise Jesus.
Ninaongea nikingoja praise and worship wakuja mbele.
I'm talking as I wait for praise and worship team to come.
Hiyo ndio maana ninaendelea
That's why I'm continuing.
Ya kwamba sheria inasema kwamba tukaweze kumpiga mawe.
That The law says that we should stone her.
Mambo ambayo yanaendelea katika makanisa
The things that are happening in the church,
ya kwamba watenda dhambi wamejificha kanisani,
that sinners have hidden themselves in church,
imefanya watu wengi wanaogopa makanisa
it has made so many people to be afraid of church
kwa sababu usherati imejaa katika makanisa.
Because there is adultery in church.
Watumishi wamekuwa wakora siku hizi.
Many servants of God are not set forward.
Wanadanganya watu kwa unabii na vituko.
They deceive people in prophecy.
Kuna wengine ambao wamebaki maskini
There are some people who have been poor
kwa sababu le ya ukora ya watumishi kanisani,
because of some pastors.
Lakini hao ndio wanakemea wezi,
And they are the people who are rebuking the stealing.
Hao ndio wanakemea wachawi.
They are rebuking the witchcraft.
Haleluya!
Praise Jesus.
Tunafaa tujishughulikie kwanza,
We need to deal with ourselves first.
Tujishughulikie dhambi zetu kwanza,
Deal with our sins first
ili tukaweze kuleta watenda dhambi katika Kristo
so that we can win the sinners into Christ
na tukaweze kusherekea pamoja katika Kristo.
And that we may celebrate together in Christ.
Haleluya, Haleluya!
Praise Jesus. Praise Jesus.
Nataka nikaribishe praise and worship team.
To welcome the worship.
What?